Larry Madowo, Larry Madowo, how do you record an honorable member and you post on your social media? Larry Madowo, I want to tell you this. Na nataka unisikize vizuri na mshare hii video imfikie Larry Madowo. What you did is the right thing. Record them. Record all those people are breaking the law. Because as an honorable member, you have to do the right thing. Especially a member of parliament. You are the ones who make these laws. Then why do you break the laws? Why do we mislead instead of leading as example? We are misleading as an example. Nimeona natagiwa hiyo video, naambiwa kwamba Mosiria, kujia takataka yako upeleke State House. Larry Madowo, hiyo takataka kama umeipata niekee kwa flash disk, nitaipeleka State House ifike pale, kisha yule driver aweze kuchukuliwa hatua. Waheshimiwa, na waomba kama madriver wenu wanavunja sheria, tafadhali wakataze, hata kama uko na haraka kivipi. Kama ni emergency ambao ni mtu anaenda kufa, wacha bodyguard ashuka, ambie wale wengine wako mbele, tafadhali kwa mheshimiwa ako na mgonjwa ambaye anaenda kuchukua apeleke hospitali, hajapata ambulance, ama kuna mahali anakimbia mkutano, ama ameitwa mahali ambaye anaenda kurepresent watu, na hiyo kitu asipofika atapoteza msaada kwa wananchi wake. Hiyo inaeleweka. Hata ambulance, kuna ambulance zingine zinapitanga wrong side zikifanya mabaya, zingine hata hazina wagonjwa, lakini itapiga ta wrong side zikifanya mabaya, wengine hata ni wanaenda shughuli zao, ama amebeba mtu anataka kumpitisha tu jam. Na hizo pia naomba maafisa wa polisi waziangalie, wa trafiki wahakikishe kwamba not only the waheshimiwa but there are also other essential service providers ambao misuse such vehicles or such privileges. But again, nisimalize nikisema kwamba wacha sisi wote tufuate sheria, na pia mkiona ambulance inapita imeweka siren, nyingi huwa ni emergency. Kuna watu pia huzuia ambulance. Ukiona ambulance imeweka siren, hata kama kuna zile zinakuanga na wakora, watu ambao wana misuse, please isongee tu. Unaweza pata inaenda kuchukua mtu ambaye anaenda kuaga, eh? Lakini ukiona imeweka siren alafu kisha inaenda inapakiwa mahali hivi, unaona driver ameshuka anaenda kupiga story, karibia pale, chukua hiyo ambulance, angalia kama ni mchezo wanafanya, wachukuliwe hatua, kwa sababu lazima tuwe wananchi ambao tunafuata sheria. Lakini mheshimiwa, please apologize to the people of Kenya and let your driver take full responsibility, kwa sababu you as a driver, you cannot be advised by your boss to take illegal instructions. You are the person to be held responsible. Pia wenye magari kwenye mabarabara, mkiona ambulensi kama imeweka siren, please isongee. Most people lose lives ile 5 minutes, 2 minutes umefungia hiyo ambulansi. Wait until mtu wako akuwe kwenye hiyo ambulance ndio ujue uchungu wa kufungiwa gari ukiwa kwenye barabara. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuwe tu na heshima kidogo katika sheria za traffic, tupatie wale askari easy time. Na wale wanasema ati askari wanaitisha hongo, officers are not corrupt. The corrupt people are the ones who give them that bribe. If you stop giving the bribe, these officers will not ask you. They arrest you, they process you end to end. Maisha itakuwa sawa. Hii mchezo yote, kila mtu afuate sheria. Hata hao maafisa wafurahie kupigwa na jua siku mzima, hata wao wangependa wakae mahali watulie, lakini kwa sababu tumeamua wacha tuvunje sheria, ukivunja you will buy your way na shilingi 2, 3, 4, 5. That's why we will keep on crying. Let's fix our system. Na mheshimiwa, tusaidie kufix hizo systems.